Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Mr Pimbi ameweza kuwavaa wale wasanii ambao wamemkataa Mkubwa Fella. Kama unavyofahamu, Mkubwa Fella ni naweza kusema ni meneja wa kitambo ambaye amewamanage wasanii wakubwa na wenye majina makubwa kwa sasa. Mfano ukiangalia Mbosso, Diamond Platnumz, tunaona Yamoto Band, hapo nazungumzia Aslay, Beka Flavour, au sio? Kwa hiyo hao wote aliweza kuwasaidia kipindi kile ambapo Yamoto Band ilikuwa inafanya vizuri. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mkubwa Fella yupo katika hali nzito sana, ambapo tunaona mke wake mwenyewe ameweza kuthibitisha hivyo. Anaenda kwa jina la Sweet Fella tu, ambapo ameandika mume wangu kuugua ni ibada, au sio? Alika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tunaona kwa upande wa Mr Pimbi amelivalia swala hili njuga, akisema kwamba kitendo cha wasanii ambao walisaidiwa na Mkubwa Fella na kuonekana wanamsusa kipindi hiki anaumwa, dhahiri shairi ni kwamba wabongo huwa wanasahau walikotoka, na hasa ukizingatia Mkubwa Fella ameinua vipaji vya wasanii wengi sana Bongo Flava, na vipaji hivyo ndo sasa hivi tunaona ndo majina makubwa, na katika majina hayo makubwa ndio yanayofanya vizuri sasa hivi mjini. Lakini tunaona Mkubwa Fella anapitia kipindi kigumu, na tunaona wasanii hao wameonekana kumsusa. Sasa hakuna kitu kibaya kama mgonjwa kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna wasanii ambao aliwasaidia, lakini kipindi hiki ambacho yupo mahututi tunaona wasanii wameonekana kumpa mgongo na kuonekana kwamba wako bize na mambo mengine. Na hasa mbaya zaidi tunaona mke wake amefunguka kwamba kwa kweli kuna watu ambao waliwasaidia sana, yaani mume wake aliwasaidia sana watu hao na wasanii hao wenye majina makubwa, lakini kipindi hiki ni kwamba wameonekana kumpa kisogo na kufanya vitu vyao vingine pasipo kumjulia hali. Lakini kuna wengine pia alishafanya nao kazi, mfano hapa nazungumzia Sallam SK, Babu Tale, hao wote inasemekana kwamba hawajaonyesha ushirikiano wa aina yoyote kwa ndugu yao ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kumbuka Diamond wakati anafanya kazi kipindi cha miaka ya nyuma, ndani ya miaka mitano sita iliyopita, alikuwa na meneja watatu. Alikuwa na meneja Sallam SK, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Hao wote walikuwa ni meneja wake. Lakini sasa tunaona kipindi hiki ni kama kila mtu anaendelea na maisha zake nyingine. Tunaona Babu Tale ni mbunge, Sallam SK na bado anafanya kazi inapobidi pale Simba pengine anapopata show nje ya nchi, tunaona connections zinatoka kwa Sallam SK. Lakini pia tunaona kwa upande wa Mkubwa Fella tunaona kidogo amerudi nyuma na kuendelea na shughuli zake. Of course yeye ni diwani kama sikosei. Sasa inasemekana kwamba kuna ugonjwa ambao unamsumbua, lakini inaonekana hao wote waliofanya nao kazi wamempa kisogo. Ndio maana tunaona Mr Pimbi na wadau wengine wamekuwa wakilivalia njuga. Kwa nini watu wanamsahau Mkubwa Fella ingali yeye ndiye aliyewainua katika maisha yao na kupata majina makubwa na kupata fan base kubwa? Sasa maoni ya mashabiki yamekuja kama yalivyo. Wametoa maoni yao na kusikitishwa na taarifa hiyo, kwa sababu tunajua Mkubwa Fella ni mtu mzito sana katika industry ya muziki ya Bongo Flava. Hauwezi kuliacha kutaja jina la Mkubwa Fella. Yeye ndiye aliyekuwa analisimamia kundi la TMK, kizungumzia Chege Mkubwa, tunazungumzia Temba, kundi lao lote lilikuwa chini ya Mkubwa Fella. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kiukweli ametoa muziki mbali sana na ana mchango mkubwa. Sasa inasemekana kwamba wasanii wamemsusa na kila mtu akiendelea na mambo yao mengine. Sasa watu wamekuja hapa na wamejaa na wamefurika kutokana na maoni ya Mr Pimbi. Mmoja sema Harmonize akisema ati talk too much Simba take him to hospital, maana yake akisema kwamba akimaanisha Harmonize yeye anafanya mambo yake, lakini akionekana anaongea pengine anaongea sana, basi Diamond ampeleke Mkubwa Fella hospitali.
Huyu ni meneja wa Simba. You should listen to the interview first before you charge. Mmoja kaandika kwamba hao ndio binadamu walivyoumbwa. Ehe, ya Moto Bendi wanataka walipo pesa ya kampeni ya mwaka 2015. Huu ni ukweli mchungu, ndio maana kila mtu awe na bima, au sio bwana? Kwa sababu tunaona kuna kampeni, kuna pesa bwana, madogo janja walipigwa za kutosha. Mbona Diamond mtaji mwanzo namuogopa eh? Wewe ulienda msemaji wa maisha ya watu, mashavu yako. Mwingine akaandika, sasa ndugu yangu, wafanye nini? Watu wapo kwenye maisha yao, wao wenyewe wanahitaji msaada. Tunachoharibu tunamsaidia mtu ili tuje tusaidie? Hapana, matokeo yake ni hayo. Yani unapomsaidia mtu sio mpaka aje akusaidia mbeleni. Kuna wakati unaweza ukamsaidia mtu afu mtu huyu pia akaja akakugeuka. Kasema Simba akampeleka India, au sio bwana? Simba gani hii ya Mo? Au mmoja kaandika Mabantu platform ndio Pimbi sahihi, kazi ya shetani, hayo ndio malipo yake. Angemtolea Mungu angekosa makubwa, lakini dua angepata, au mnaonaje? Kweli inaumiza sana. Mmoja anasema the one who took him to India it is Diamond Platnumz. Go and listen to the interviews first before you start judging. Manake inasemekana kwamba Diamond alimpeleka Mkubwa Fella India kwa ajili ya matibabu, kwa hiyo alijitahidi sana. Mwambie Mkubwa Fella mrudie Allah, hao wasanii hawawezi kumsaidia chochote. Wako na mambo yao mengine, kwani alikuwa anawasaidia au walikuwa wanafanya kazi? Ila maisha haya, Simba usimweke huyo, ni meneja wake, wanaongea kila siku. Unafikiri Chief Godlove naye kuwa pale hajashikwa mkono na mtu kulipa fadhila sio lazima ni hiari, ambapo tunaona kauli ya Chief Godlove huwa anauzungumza sana kwamba ni vema ukamlisha mbwa, ukamlisha pengine atakuja kukulinda dhidi ya maadui, lakini sio binadamu. Binadamu unaweza ukamfanyia mema afu then akakulipa majuto ambayo hutokuja kusahau. Mmoja akaandika kuna aliyewasaidia sawa, ila kuna sehemu nyingine kafanya kazi na alikuwa analipwa, hasa Wasafi alifanya kazi na sio kusaidia, ila aliyowasaidia ni TMK na Yamoto. TMK ni kundi, Yamoto Band ni kundi, hayo yote aliyowasaidia. Tuache kuishi kizamani jamani, tuwe na bima za matibabu. Maisha ya sasa kila mtu ana misalaba yake, hivyo tusitegemee ukiumwa ili tuchangiwe. Tukiwa wazima tunakuwa na matumizi makubwa, ila cha ajabu watu maarufu hata bima kubwa ya kupelekwa hadi India hawana, au sio? Na akaandika tuishi kisasa, uhai tukumbuke unahitaji kutunzwa kwa kinga za bima. Kuchangishana na vibakuli ni kizamani sana. Anza wewe kaka yangu Mr Pimbi kuinfluence mastaa wenzako kuwa na bima za afya. Huu ni ukweli mchungu. Jijali kwanza na bima. Kawaida tu watu hawachangii matibabu, maana huwa hujui ukomo msiba, huwa watu wanajua bajeti. Yes, of course, unapokufa watu wanajua bajeti yako kwenye msiba wako. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.